Inaonyesha kwamba Barcelona amekuwa ni kibonde wa Bayern Munich na historia inaonyesha kwamba kipigo kikubwa ambacho aliwahi kukipata Barcelona kilitoka kwa Bayern Munich kwenye UEFA Champions League ambapo alipigwa 8-2. Je, uteja utamalizwa na Barcelona kwa Bayern Munich ama ataendeleza uteja?
Uteja utaweza kuendelea.
Eh?
Uteja utaweza kuendelea.
Kwamba Barcelona hawezi kutoka leo.
Hawezi kubali tena, yani lazima atashinda tu. Lazima atashinda eh, yani ataweza kumpita 2-0 au 2-1, yani uhakika yani.
Atashinda baba.
Mimi naamini yani safari hii lazima Bayern watakuwa wameanawa yani. Kwa sababu ana hasira Barcelona kinoma kinoma noma.
Kinoma.
Kwa hiyo watakuwa wameanawa afu awali. Si unajua? Yani mtu ananawa afu unashikwa mkono, unajua zile au?
Nakubali.
Kwa hivyo yani
Oh, asema ujue Barcelona kachezea sana vichapo kwa Bayern mzee.
nakwambiaje kama mfano au sio? Kuna mtu ambaye alikuwa anakuonea sana shuleni. Afu unaona huyu kwa nini ananipiga huyu vipi? Afu siku ukawa na hasira unashangaa tu yani bana mniache tu leo mimi niacheni. Afu unapiga mangumi mengi afu unashangaa hii imekuwaje?
Unaokota hata mawe. Mechi nyingine itakuwa ni kati ya RB Leipzig na Liverpool. Liverpool wakali wa hii michuano unajua.
Eh.
Hiyo tunafanyaje?
Kama kawaida Liver, kama kawaida.
Tumfuate Liverpool.
Kama kawaida yani.
Sasa hapo kuna changamoto kubwa, sababu nao watoto nao wako vizuri. Unajua watoto nao wako vizuri, lakini unajua siku zote wanasema jungu kuu alikosi ukoko yani.
Alikosi ukoko babu.
Kwa hiyo naamini kabisa yani lazima watakaza, watawakazia. Yani lazima watawakazia. Si unajua mafaza lazima watafanya kitu kikubwa yani.
Mafaza wanafanya kitu kikubwa.
Kabisa amini mzee wangu.
Man City na Sparta Prague.
Bana mimi sijui nisemeje, lakini wale nao watoto wanapiga mpira. Wanacheza sana, wanacheza. Hapo mimi sina position.
Hauna position hapo.
Siko huku, siko huku. Yani hapo mimi naweza nikasema tu yani wanatoka 0-0.
Bila bila.
Yani ingekuwa mimi ndo kama na beti Wasafi. 0-0.
Bila bila. Kwa tuna mechi tatu hapo kwenye kaka letu. Tunatia shingapi hapo tuishi?
Mbili na uhakika nazo, hii moja na 0-0 yani naamisha.
Tunatia shingapi hapo tuishi vizuri?
Huku kwenye uhakika mimi natia hata ningekuwa na 50 ningetia 50 50.
Umeona?
Alafu hapa ambako sina uhakika napo sana ningetia hata shilingi 20.
Wasafibet, mkwanja kila bet.